Mr. Speaker, President William Samoei Ruto alisema mambo ni matatu:
Dongo dhi kacha omanyi. Donge gige Irene midwaro mokwongo. Gige Irene nowacho ng'isi.
uhame Kenya,
Watiek gi mokwongo gigi alafu idhi gi gir garama manodong'.
uende jela, ama ya tatu tukutane mbinguni.
Kapok ong'iewo garama.
Ukweli si ukweli? Alisema mambo ni mangapi? Matatu: uende jela,
Omosh toya macho nakamwili.
uhame Kenya na uende wapi? Mbinguni. Nyinyi mulichagua gani? Hiyo ndio swali. Mulichagua gani? Kuenda mbinguni ndio mnapelekwa. Mr. Speaker, mungesema mupelekwe jela, mungepelekwa wapi? Jela. Ati kwa hizo zote bado tunakuja kuambiwa ati Mungu alisema akikuzaa anajua siku yenye atakuchukua. So ukiona mtu amekufa, hakuna mtu anakufa kwa bahati mbaya, hakuna bahati mbaya. Ukiona mtu amekufa, inafaa aliandikiwa kufa siku hiyo. Mahali yenye alikufa ndio mbaya, lakini ni hiyo siku inafaa fanye nini? Akufe.
Kweli.
Mungu akikuzaa anakuweka siku ya kifo yako. So swali ni je, William Samoei Ruto na kifo inaingilianaje?
Omosh boro Omosh wacha.
Soma Saburi.
Which means nani, songa songa. Please allow me to talk, please. I beg you, please, please.
Continue with English.
Mr. Speaker, Wakenya imefika wakati tuone mbele. Nilisema Kenya kuna kabila mbili, tajiri na maskini. Matajiri wameungana, wanataka tumalize. Ukweli yenye iko, matajiri wameungana, wamalize wenye hawana.
Kweli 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 kweli.
Mia moja kama wana hawa. Leo nimetangaza naenda kusoma MCA pale Karen Ward.
Ngane next. Dong dong mana dong ana namba 5. Number 5.
Naenda kusimama MCA wapi?
Mr. Speaker, leo nimetangaza vizuri, mimi kwa moja kama 1 hour.
Mimi nataka Western.
Nimeangalia nikaangalia nikaona pale Karen
Number 5. 5.
Iko vacant.
wale jamaa ni matajiri. Kumbe kama matajiri wanapenda wenye wako chini kweli, si wanichague?
Sisi pia tumechagua matajiri sana.
Wanichague. Mr. Speaker, sisi wenye tuko chini tumechagua wadosi sana.
Hello.
Niambie mtu hata mmoja mwenye alitoka Soweto akakuwa MCA MP Karen. So Mr. Speaker, nikitembea tembea Karen, mahali nilikuwa nataka MCA, nikaona bwana, nilikuwa na heshimu watu wenye naishi Karen. Kumbe Karen kuna wenye wanateseka kutuliko. Ukweli ya Mungu. Mr. Speaker, nilikuwa na heshimu Karen. Na Karen kuna wenye naishi Karen mwenye na kama anakaa tu kama wewe mtu wa Soweto. So mimi kwa moja kama 1 hour nimeamua nitang'ang'ana, nitauza manifesto yangu hata kama sijui Kisungu vizuri. Nikiingia kwa assembly maybe nikipata MCA pale
Karen Ward.
Karen Ward, nikiingia assembly nitapima dada, sinajua sijui Kisungu, napima na natafuta, najua lazima nipate MCA Mjaluo, naenda kwake, nasema naongea Kijaluo. Kino la chimanade ndio usikie na unaambia bwana, hiyo kitu ni mbaya aje? Usikie kitu unafanya nini? Anakujibu kwanza. Sasa mahali kuna watu wengi, enda hapo. Si lazima uongee. Tuko na wabunge wangapi waongee kwa parliament?
Hata Ladwa.
Tangu lini umesikia Oscar Sudi ameongea kwa parliament?
Tangu lini umesikia Ladwa ameongea kwa parliament?
Ameongea.
Hakuna.
Anakula mshahara.
Ndio mimi almost one hour raoni.
Tunaenda.
Wenye wako nayo, wenye wana wanakuja kwenyu.
Wapewe.
Na mimi mkinichagua nikuwe MCA pale Karen Ward,
Utafanya nini?
nitafanyia kazi.
Bangi ya kwanza.
Nitafanyia kazi.
Mosiki wacho mato dhi trend ni bangi.
Ni Karen Ward nita change.
Wakunywangi bangi.
Sasa niambie ati nita
Ikwe kama Kibera.
mimi mmoja kama one hour
Utachange ikwe kama Kibera.
nita change Karen, watu wa Kayole, watu wa Kibera pia kwenye Karen, tuishi Karen.
Karen Ward. Wakati watu wa Karen wakuja Kibera.
Ninajaribu Mr. Speaker, nitauza manifesto yangu.
Maliza.
Baba Raila Amolo Odinga, Raila baba, hata mimi nimekupigia kura na imefika wakati mimi kama moja kama one hour baba atarudishia mkono.
Yeye akupigie pia. Arudishe mkono.
So Mr. Speaker, mimi kama moja kama baba one hour nikienda Karen, mimi sio mjinga. Nitajua hapo niko na kura ya Ruto iko, niko ya kura ya Uhuru Muigai Kenyatta iko. Nikifail nitajinyonga hapo,
Kwa mlango ya Raila.
ndio nitajua vizuri kumbe matajiri wanadharau wenye wako nayo.
Wanajipenda. Wenye wana.
Oh. Wenye ana ya mwisho nikiangalia, Mr. Speaker, Mr.
Maliza.
Speaker, I'm sorry to say this.
Kabisa.
To say that.
Mr. Speaker, hakuna mtu hakuna akili kama kushinda Jaluo.
Usiku pia nataka MCA.
Kabila moja tu peke yake ni msina na akili.
Mjaluo akizaliwa kuna akili hata kama hajaenda shule.
Kikuyu peke yake. Hao walikuwa anatuibia kila mara. Na hakuna mwenye Kikuyu anaogopa kama Jaluo.
Kama Jaluo.
Maliza.
Mr. Speaker, vitu zinafanyika Kenya na tuwezi ongea. Baba Raila Amolo Odinga, maybe saa zingine baba haoni hizi vitu.
One pen.
Mimi maybe haoni. Na baba kama unaona, uliza Ruto, Kenya gani? Ama Kenya uzwe. Tupe pesa ili tuhame.
Tuende Kenya ingine.
Tuende Kenya ingine. Na tunangoja AU bado.
Uganda iko na shamba kubwa.
Tunangoja AU.
Imebaki masiku.
Na niambie, mimi najua kwa nini tunataka Raila Amolo Odinga apate kiti ya AU.
Maliza Mondi. Hey.
Raila akipata kiti yake ya AU, kuna vitu zingine itarudi chini akipata.
Hai. Akipata.
Na asipopata,
Oh wewe. Oh wewe.
hii ndio ukweli. Raila Amolo Odinga kama atapata
One pen.